Mimi nina shida moja ambayo imenileta hapa. Mimi ni kikundi cha usafi na mazingira. Tumefanya kazi halmashauri na hatujalipwa. Leo tuna miaka 3. Mkandarasi huyo tulikuwa naye alivunjiwa mkataba na halmashauri, na halmashauri hiyo haikutupa hela yetu. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwa hili.
Anaidai kampuni ambayo ilikuwa inafanya kazi ya mazingira pamoja na halmashauri. Mheshimiwa, ni kwamba taarifa hizi kimsingi naomba nizifuatilie kwa sababu jambo hili ni la miaka 3 iliyopita, na baada ya kuifuatilia kwa vyovyote vile atapata haki yake kama alivyokuwa anadai, kwa sababu halmashauri iliingia mkataba na kampuni, kampuni imefanya kazi, lakini halmashauri ilikuwa inailipa kampuni. Sasa kama kampuni imekimbia, inabidi tutafute kampuni na mwananchi huyu au kikundi hiki kiweze kupata haki yake.
Niziombe halmashauri zote nchini kuwasimamia wakandarasi wanaowapa nafasi za kutoa huduma, iwe kandarasi za ujenzi wa barabara, iwe kandarasi za majengo ya vituo vya afya, iwe kandarasi za kutoa huduma katika halmashauri. Tuwaombe sana, wakati wanapoharibu kazi, jambo la kwanza simamieni haki za wananchi wanyonge waweze kuzipata. Haiwezekani mkandarasi anapewa kazi, analipwa fedha na halmashauri, anaharibu kazi, anaondoka, anaacha mzigo wa madeni wa wananchi wanyonge. Sio sahihi kabisa kabisa jambo hilo, na wala sio ubinadamu. Niwaombe sana sana na niwasihi sana ndugu zetu mliopewa dhamana katika halmashauri, wakuu wa wilaya, simamieni hili kuhakikisha kwamba mkandarasi ameharibu kazi. Jambo la kwanza, angalieni hana madeni ya wananchi wa chini. Jambo la pili, jiridhisheni hakuna haki za watu wale ambao walikuwa wakitoa huduma, wale vibarua ambao walikuwa wakiwafanyisha kazi. Tukilifanya hili tutakuwa tumejenga uimara, lakini tutakuwa tumeondoa na kutokudumaza hali za wananchi wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.